Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa mustafana wa qurrata a'yunina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyati al-abdani wa shifaiha wa nuri al-absari wa dhiyaiha wa quti al-arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Amma ba'd. Ndugu, baada ya kumhimidi Allah jalla jalaluhu, kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi, ni furaha kwamba tumeafikiwa tena kuja kukutana na nyinyi tena ya Masjid Taqwa. Ni kipindi cha mwaka kutoka tulipofika hapa, lakini kila kitu aenda kwa taufiki ya Allah jalla jalaluhu. Mwenyezi Mungu leo ametulia taufiki na atutie taufiki tumalize kwa kheri inshallah. Lile ambalo kwamba tutakalolieleza ni neno la Bismillahir Rahmanir Rahim. Hili neno limezoeka katika ndimi zetu, ni neno ambalo kwamba mpaka watoto pia wamelizoea. Ni neno ambalo kwamba jambo letu lolote ambalo kwamba tunalifanya huwa tutatamka Bismillahir Rahmanir Rahim, lakini tunajua maana yake, watu wajua uzito wake katika Uislamu, ama ni neno la ada tu ambalo tumezoea kulitamka Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa sababu mambo mengi siku hizi huwa tuyafanya kwa njia ya ada, tuyafanya ni njia ya ada mpaka ibada zetu, swala pia huwa tuswali kwa ada tu. Arkani zote za Kiislamu tuzifanya kwa njia ya ada, lakini ukweli wa mambo ni kwamba ule uzito wake ambao kwamba upatikaniwa ndani ya mambo ya Kiislamu tuyajua. Ndio tukaonelea kwamba hili jambo ambalo kwamba limezoeka au limezozoeka kwa ndimi za watu kwa njia ya ada, tulieleze, tulitoe katika ada, tuliwekee katika ibada, tulitoe katika ada zetu ambazo kwamba tulizozoea nalo, tuweke katika mizani ya ibada. Tafadhali, Bismillahi Arrahman Arrahim. Nitazungumzia kwa vitu viwili, yatanawalu amrayn. Kwanza yenyewe ni yatanawalu amrayn kabisa. Kuna maani ambayo kwamba yapatikaniwa ndani ya bismillah, kisha kuna kazi ambayo kwamba bismillah hufanya hasatan katika ibada zetu ambazo kwamba tunaziswali. Mfano wa suratul Fatiha huwa ina kazi gani? Ni wanazuoni wamezungumzia kwa njia gani? Kwa sababu kuna ikhtilafu ya madhahibu al-fuqaha katika hili neno la bismillah katika suratul Fatiha. Kuna ikhtilafu madhahib katika neno la bismillah katika sura zote ambazo kwamba unazozisoma katika Al-Qur'an Al-Karim. Kabla hatujalizungumzia hilo, kwanza tuzungumzie maana ya bismillahir rahmanir rahim. Kwanza tuanze na bismi, kwa sababu bismillah ina vilima vinne: bismillahi rahman na rahim. Kila kimoja hiki kina maana yake, ingawekwa katika jumla ya neno moja, lakini kila moja au kila kalima hapa kina maneno yake. Mmoja katika wanazuoni ambao kina Sayyid Qutb, kina Mutawalli Shara na wengineo, wakawa wanalichambua hili neno la Bismillahir Rahmanir Rahim kalima baada kalima, tilwa ukhra, kalimata tilwa ukhra. La kwanza ambazo kwamba walioanza kulichambua ni bismi. Bismi ni neno ambalo kwamba dalun ala musammahu. Bismi huwa ma dalla ala musammahu.
Tulisema ima ni mtu kujiita nafsi yake, Naiza ama Rub ama mengineyo, ni mtu kujiita nafsi yake, kama mfano kusema katabtu Allah, katabtu Ahmada, katabtu Hamza, katabtu Muhammada, nimeandika jina la nani? Muhammad, kumjulisha yule ambaye kwamba unaandika kwenye blackboard ni mtu fulani. Au kasema nimetemka jina la Ahmad, nataktu billahi, nimetemka jina la Mwenyezi Mungu au jina la Muhammad. Kwa hivyo ma dalla ala musammahu, ismu ni jina ambalo kwamba hujulisha yule ambaye anayeitwa. Ndio maana sote hapa kila mmoja ana jina lake, ni ismu. Kiarabu jina, Kiswahili Kiarabu kwa nini ismu. Hatuingii katika masala ya nahau, albabu harfu jarri, ismu mengine hatuko huko, hatutaki wala hatutaki, kwa sababu huko ni elimu nyingine ambayo kama itatupoteza haswa, itatuingiza katika sehemu ambazo kwamba zitashindwa kututoa na kufahamu haraka zaidi. Sisi tuwaeleza maana ya nini bismillahi arrahmani rahim. Sasa ismu tumefahamu ya kwanza ni jina la mtu ambalo linajulisha uhitaji wa mtu. Unapozaliwa mama anakuita fulani au baba anakuita fulani, ndio maana. Lakini hapa ndio maana hata ukaita Ahmed fulani fulani, na Mwenyezi Mungu pia waweza ukamwambia mtu fulani kama Mwenyezi Mungu pia waabudullaha, muabudu nani? Mwenyezi Mungu. Umependelea ile ibada ile kwa nani? Kwa Allah jalla jalaluhu. Chukua hili bahasha peleke fulani, umedulisha yule ambaye kwamba anayekusudiwa kupelekewa nani bahasha. Ndio ikaletwa mwana mmoja katika wanazuoni akaleta dalali au dalili kwamba ni mfano kusema waabudullaha wala tushriku bihi shay'an. Mahalu shahid ni kwamba ni Allah, muabudu nani? Mwenyezi Mungu. Ibada yote ile kwa jina la nani? La Allah jalla jalaluhu. Kisha akasema ni ismu al-alam, ismu al-alam. Na ismu al-alam wenye nahau wafahamu ni kitu gani? Wale ambao kwamba waliosoma nahau na majina mengi ni al-alam, ni haya ambayo kwamba tuzungumza. Muhammad ismu al-alam, Hamza ni ismu al-alam, Allah ni ismu al-alam. Maana ismu al-alam huwa ismu wudhi'a lita'yin musammahu bidhatihi, ni jina ambalo kwamba limezowekwa kupambanua yule ambaye kwamba anaitwa katika sisi. Kusikia ismu al-alam hapa tukiwa ni watu fulani, tuko kila mmoja na jina lake, kukusudia yule, wewe ni fulani ndio ismu al-alam, mimi ni Hamza ismu al-alam, Ibrahim ismu al-alam, yani majina kama Ibrahim ismu al-alam wal ajamia. Na Kiswahili katika Arabu hakuna jina la Ibrahim, hata katika masala ya mamnu tasrifi Ibrahim imewekwa katika nini? Al-ajamia wal-ujma mfano. Lakini tueleza jina kuja likawa ni ismu al-alam kwa sababu maana ya alam ni kumbainisha yule ambaye kwamba anayekusudiwa kwa wenye nahamu, anaye kusudiwa ala wajhi al-itlaqi bila quyudi. Huenda ikawa ile jina la alam huja kwa njia ya itlaq bila quyudi. Almuhimu hapa Allah ni ismu al-alam ambalo lilokusudiwa ni ismu la nani? La Allah jalla jalaluhu. Ndio wanazuoni wakasema ni ismu al-alam ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Unaposema Allah bismi hapa tunasema bismi bismi hapa, tunaposema hii bismi tunamkusudia nani? Allah jalla jalaluhu. Tunamkusudia ni Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, hatumkusudii mtu mwingine. Allah ni ismu al-alam dalun ala dhati Allah ta'ala rabbil alamin, ni jina ambalo kwamba lenye kusudia na lenye kujulisha jina la Allah kwa dhati zake Allah jalla jalaluhu, ambaye kwamba ndiye anayefaa kuabudiwa kwa haki, ndiye ambaye kwamba mwenye kusifika kwa sifa zote kwa viumbe wake, ndiye ambaye kwamba jina hili la tuaddu wala tuhsa, sifa ambazo kwamba hazihesabiki wala hazidhibitiki za Allah jalla jalaluhu. Jina ambalo kwamba munazzahan an jamii al-uyubi wal afat, Jina ambalo kwamba lenye kuepukana na sifa zote ambazo kwamba za aibu na sifa zote ambazo kwamba zenye kuporomosha daraja ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo ismu ni jina ambalo kwamba linalokusudiwa anayeitwa Allah, ni ismu al-alam ambayo kwamba iliyokusudiwa kwa nani? Kwa Allah jalla jalaluhu, bi maana bismillah. Bismillah. Maashara sada. Na hili jina la Allah lina ukubwa wa hali ya juu. Hili jina la Allah peke yake. Jina la Allah, majina yote ya Allah hufuatia jina hili. Jina la Allah peke yake, majina yote ya Allah hufuatia jina hili. Kwanza ni ismu ambalo la Allah limekusanya majina yote dhahiria wal batinia. Kuna majina ya Allah ni ya dhahiri ambayo sisi tunayajua, na kuna majina ya Allah ni ya batini sisi hatuyajui. Ukimuuliza mtu majina ya Allah atakwambia ni 99, ndio tunayajua, lakini kuna mengine majina ya Allah hatuyajui, na dalili ndio hii hapa. Na dalili majina yote haya kwanza kubwa ni Allah, kisha yale mengine 99 ambayo ni 98 bakia tafuata nini? Allah. Ndio ukipata mwanzo sema Allah, kwanza moja kwanza, lakini moja cha nani? Allah jalla jalaluhu. Ismi Allah wallahu alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wallahu al-malik al-quddus salamu al-mu'min wallahu al-khaliq al-bari al-musawwir. Yani kwanza lazima utaje jina gani? Allah. Kisha baada ya Allah yale mengine hufuata nini? Allah. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kueleza asema, as'aluka bismika alhusna kullaha ma alimna minha wa ma lam na'lam, kuonyesha kwamba kuna majina tunayajua na kuna majina hatuyajui. Hadithi nyingine bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, twakuomba wewe Allah kwa majina yako matukufu, majina ambayo kwamba tunayajua na majina ambayo wa ma lam na'lam. Alhadith hii yatuonyesha majina ambayo ni dhahir tunayoyajua na majina ambayo ni albatin ambayo hatuyajui. Kisha utapata hadithi nyingine ya Mwenyezi Mungu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaendelea as'aluka bikulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsak, twakuomba kuonyesha kuna majina tunayoyajua na kuna majina hatuyajui ya nani? Ya Allah. Lakini yote jina kubwa ambalo linaloanzia ni nini? Ni Allah. As'aluka bikulli ismin huwa laka samaita bihi nafsak, twakuomba kwa kila jina ambalo ni lako umejiita kwa nafsi yako, au anzaltahu fi kitabika, au jina ambalo kwamba umeliteremsha katika Al-Qur'an, umeliandika katika nini? Ya Al-Qur'an, au allamta hu ahada min khalqi, au jina hilo umemfundisha mmoja katika viumbe wako ambao ni mitume. Tafahamiana, si ndio? Au istatharta bihi nafsak, au jina ambalo kwamba unalo mwenyewe, istatharta bihi nafsak. Hadithi hii ni kuonyesha fi ilmi al-ghaibi indak, istatharta bihi nafsaka fi ilmi al-ghaibi indak, kuonyesha kwamba kuna majina ya Allah mwenyewe Mwenyezi Mungu amezabiti yeye, na kuna majina ya Allah mwenyewe Mwenyezi Mungu amewafundisha baadhi ya watu, na kuna majina ya Allah ambayo kwamba amejiita kwa nafsi yake bila sisi kuyajua. Yale ambayo kwamba tunayajua ni yale ambayo maalimna. Leo tunasema ni majina 99. Cha muhimu ni kwamba majina yote ya Allah kwanza hutangulizwa jina la Allah, na ndio jina asmaullahi, ismu min asma'illahi al-a'zam. Bismillah ni ismu min asma'illahi al-a'zam. Baada ya kujua ni ismu al-alam ya Allah, kisha ni kufahamu ya kwamba jina hili ni miongoni ndilo jina kubwa la Mwenyezi Mungu. Majina mengine yote yaliyobakia ambayo ni ya Allah jalla jalaluhu hufuata jina la Allah. Jambo la pili ndio utapata katika Al-Qur'an Karim, haya tunazungumza, mwenye kitabu aeleza hapa, hadha al-ism huwa al-madhkur wa jami'u al-asma'i tabi'atun lahu. Hili jina Ndilo ambalo linafuatwa na majina yote. Na naam, ukisoma Al-Qur'an Al-Karim utapata wallahu al-Khaliq al-Bari al-Musawwir, lahul asmaul husna, ndio kwanza huwa Allah, umetanguliza nini? Allah. Aya hii ni ya kwanza. Utapita mengine ukisoma Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameeleza katika sura, kama sikosei ni Suratul Hashr nadhani, majina mwisho mwisho, ukisoma yale zile aya mwisho utapata kwanza la jina nani? La Allah Jalla Jalaluhu, wallahu khaliqul bari musawwir wal asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim, wallahu malik al-qudus salamul mu'min. Kwa hivyo utapata majina yote kama anavyosema kwenye kitabu, kwanza yaanza jina la Allah, kisha kuja majina mengine yakafuata, kwa sababu Allah ni ismullahi al-azam, ismullahi al-azam. Tena jina hili la Allah kwamba viumbe wote taallaqat al-awalim bi dhurratiha wa bi anwa'iha, kwamba Mwenyezi Mungu anapojisifu na viumbe vyake hutumia jina la Allah. Na hapa ameeleza aya akisema, ya ayuhan nas, ya ayuhan nas antumul fuqara, enyi watu nyinyi ndio nini? Nyinyi mafukara. Kisha utapata baada ya kuwataja sisi mafukara ila Allah, kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Kisha akatumia kujisifu yeye sasa akisema wallahu huwal ghani alhamid. Baada ya kueleza watu hali zao zilivyo, alipotaka kujisifu yeye sasa akatumia jina la Allah, ya ayuha nas antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghani alhamid, kwamba nyote mliomo duniani na sifa zenu zote ni mafukara. Sasa tajiri nani? Ni Allah. Alitumia kwa jina gani? La Allah, kuonyesha kwamba jina hili ni jina kubwa, jina hili ni jina kubwa. Kisha siri nyingine kwa jina hili, siri nyingine ya Allah, bismillah, tu katika Allah. Siri nyingine hii ni kwamba mwenye haja kutumia Allah, kisha akaeleza haja yake. Mwenye kutaka kuoa, mwenye kutaka afya, mwenye kutaka chochote kuondoshewa dhiki, utapata ya Allah ya kafi, ya Allah ya kafi. Tuseme ya Allah ya kafi, ya Allah ya shafi, ya Allah ya hayy, ya Allah ya ghani, ya Allah. Lakini mwanzo ni jina ambalo kwamba lazima utalitaja ukiwa wataka kuoa. Kwanza walitaja hili, kisha alafu utaja jina lile ambalo kwamba linalohusiana na yale matakwa yako. Wataka pesa ya ghani, kwanza ni ya Allah. Wataka kuhifadhiwa, ya Allah ya kafi. Wataka kupewa afya, ya Allah ya shafi. Kwanza hutaja nini? Kuonyesha ukubwa wa jalali la Allah. Ifahamike twatafsiri neno la bismillahir rahmanir rahim kalima baada ya kalima, kisha ndio tuingie katika maani ambayo kwamba au uzito wa bismillah katika dini yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo madhlum, ya Allah ya Nasir, anadhulumiwa atasema ya Allah ya Nasir. Kila mmoja asema man la nasira lahu unsurni ala man zalamani, ya Allah ya Nasir man la nasira lahu unsurni ala man zalamani. Umetumia jina la Allah mwanzo, ndio tukasema matbu'un wa bikulli asma'in lillahi tabi'atun lahu, kwamba ni lenye kufuatwa majina yote hufuata jina la nani? La Allah. Na ajabu kubwa katika khasais ya ismu ya Allah, linapoingiliwa na nidaa ya Allah, nidaa haliondoshi alifu, haiondoshi hamza, kwa sababu katika nahau majina yoyote yakiingiliwa na nidaa, ikiwa mwanzo ile jina kuna alifu, yuhdhafu jawaza, yuhdhafu jawaza kwa wale waliosoma nahau. Kama mfano Ahmad, ukiweka ya nidaa mwanzo, ile alifu fanyaje? Alifu hamza ile fanyaje? Huondoka. Katika kaida maneno ya Waarabu, jina lolote la alam ambalo lilianza na alifu hamza, ukiwekea ya nidaa huondoka ile nini? Alifu. Tafahamiana. Lakini ajabu jina hili la Allah unapo Alifu haiondoki. Ya Allah, ya Allah, kuonyesha kwamba uzito wa jina kama hili. Kisha jina hili mfano khasais ambazo kwamba zimo ndani yake, ukiondosha alifu, jina hili harufu zake ukiondosha moja baada ya nyingine, hubakia pale pale kwa Allah jalla jalaluhu, hubakia pale kwa Allah jalla jalaluhu. Ondosha alifu, si Allah, wewe ondosha alifu, ubaki nini? Lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard. Harufu yake ukiondosha moja baada ya nyingine, hubaki pale pale kwa Allah jalla jalaluhu, kuonyesha zile khasais ya jina la Allah. Ikiingiwa na nidaa, harufu bakia pale pale, tofauti na majina mengine. Kisha ukianza kuondosha harufu moja baada ya nyingine, jina hubaki kwa Allah peke pale pale, hubaki jina la Allah. Ukiondosha alifu Allah, ukiondosha ile alifu. Nakumbuka usali wangu hili ambalo kwamba alikuwa akizungumza Ustaz Shaban Mungu Abrahamu, akituonyesha kwamba ina utukufu wa jina hili lilivyo na utukufu na khaswasi ambazo kwamba tofauti na majina mengine ya Allah, akisema ukiondosha alifu na naam, wanazuoni pia wamesema, na mmoja tumehesabu katika wanazuoni asema alifu ukiondosha baki lillah, ndio pale wasema lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Tafahamiana? Ukiondosha alifu na lamu ya mwanzo, alifu ondoshe na lamu ya mwanzo, ubakia lahu ma fi samawati wa ma. Nafanya kazi ya kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu, huwa bado nabaki kwa nini? Kwa Allah. Ukiondosha alifu na lamu na lamu ya pili, kwa sababu ni Allahu, lamu mbili, kuna shadda katikati. Shadda ni kitu ambacho kwamba utilia mudhaaf katika wanazuoni wa sarfa wafahamu, kuja kitu harufu ikiwekewa shadda hutemkwa nini mara mbili. Mfano madda ni shadda, lakini ni harufu ngapi? Mbili. Allah ni harufu ngapi? Mbili, kwa sababu ya nini? Ya uzito wa shadda ambayo kwamba ndio. Sasa ukiondosha alifu na lamu na lamu ya pili ubakia hu wallahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi washahada. Kwa hivyo khasais ambazo kwamba za kwanza ambalo hupata hili jina la Allah lililomo ndani ya bismillah ni kwamba ukiweka ya nida al-alif ubakia pale pale, ukiondosha alifu huja likawa lillah, ukiondosha lamu ya kwanza huwa lahu, ukiondosha lamu ya pili huwa ni huwa. Kisha ukiondosha nidaa, wanazuoni kueleza wakati mwingine huja ikawa Allahumma. Allahumma inapokuwa ya Allah yule ambaye kwamba mwenye kunadi, ikiwa anaondosha nidaa, ukisoma hata Alfa ibn Malik utapata majina ya Allah kule mwisho ya nahau, tukajua nahau. Ukiondosha Allah ukitaka kunadi, kuna njia ya pili ambayo kwamba kunadia ni ya Allah, ni nidaa. Kisha kuna njia ya pili ambayo kwamba ya kunadia ni wakati unapoondosha ile harfu nidaa, hubakia Allahumma, ni nidaa pia hiyo Allahumma. Kwa hivyo ni jina ambalo kwamba khasaisi zake ni tofauti na majina mengine ya Allah jalla jalaluhu. Sasa hapa ni bismillah, naanza kutabaruku kwa jina la nini? La Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu. Kisha tukitoka hapa tuende katika Ar-Rahman, kulingamana na wakati, fadhali kubwa ambazo kwamba zimeelezwa kulingamana na wakati. Ar-Rahman maana yake ni mwingi wa rehema kwa wema na waovu, ni am, ni mwingi wa rehema kwa wema na waovu. Na hili bimaana ala mukhtalif al-anwa, rehema zake kwa sampuli ya watu wote, adui wake, muumini wake, kafiri wake, mnafiki wake. Ni maana nani? Allah, kwa sababu mwenyewe anasema wa rahmati wasi'at kila shay. Na ndio maana hata Iblisi alipopata hii aya akasema na mimi pia katika kitu sina adui, na ana rehema za Allah. Kule kuachwa mpaka kusimama kiyama ni rehema moja ya Allah aliyompa Iblisi kuishi. Kila mmoja atamani aishi maisha marefu, kila mmoja atamani aishi maisha marefu. Na naam, ni kwamba hili ni rehema kwa kila mtu, hata maadui zake. Leo maadui wa Allah jalla jalalu juu ya kwamba wamkadhibisha Allah, wale wale mulhiduna, lakini Mwenyezi Mungu amewapa rehema, iwalisha.
Ukapata amewapa wao ni matajiri, bali ukapata wao ni masuperpower katika nini? Ulimwengu, kwa sababu wameingia katika nini? Wa Ar-Rahman, rehema ya nani? Ya Allah jalla jalaluhu, wa rahmati wasi'at kulla shay. Na hii Rahman ndiyo sifa ambayo kwamba Allah jalla jalaluhu ameweza kuizunguka arshi yake, na mwenyewe ana istiwa katika arshi yake kwa kupitia sifa ya nini? Ya Ar-Rahman. Ar-Rahman ala al-arshi istawa. Usiulize amefanya istiwa namna gani. Imam Malik alipoulizwa akasema istiwa ipo, wajibu kuamini, lakini kaifia ni majhul, vile Allah ambapo kwamba alivyolingana katika arshi yake. Wasualu anhu bid'a, na kuiulizia kule kulingamana kwa Allah ni nini? Bid'a. Kwa sababu ikiwa tutamweka Allah kama vile tunavyolingana sisi, tumempatia hiyas. Hiyas, ukisoma akida ya Tahawi, masala ya hiyas na akida zote, masala ya hiyas hana Allah jalla jalaluhu. Kuzungukwa Allah na kitu au kama kukaa mahali kwa kutegemea mahali Mwenyezi Mungu, kuiftikar na kitu fulani, hili ni jambo ambalo kwamba haliwezi kuingia kwa Allah jalla jalaluhu, kwa sababu Allah laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir, hafanani na kitu chochote. Kwa hivyo tusiwekee iyas au tusiwekee na sifa ambayo kwamba tutaweza kutoka katika masala ambayo kwamba ya dini, kwa sababu ndio hata utaona wanazuoni wetu ile ilmu al-kalami waliondosha. Imam Ghazali ametunga Ihya Ulumuddin na ni mmoja katika wanazuoni wa ilmu al-kalam. Kina Ibn Taymiyyah ni wanazuoni wa ilmu al-kalam. Baadhi ya wanazuoni wengine wanasema ilmu al-kalam ni haramu. Na naam, ilmu al-kalam ukiandama sana, hata Imam Hanafi wakati alipokuwa tafuta ilmu akakaa kwa watu ambao kwamba wasomaji wa ilmu al-kalam, alipokaa na wao kisha akaonekaniwa na zake hataki tena kukaa vikao vile, akaulizwa kwa nini, akasema nimegundua ilmu al-kalam mwisho wa siku itanipelekea mahali pabaya. Ilmu al-kalam ni kuchukua zile aya ambazo kwamba za mshabaha, aya ambazo kwamba za tashbihi, ukazipelekea vile ambavyo kwamba ufahamu wako ambao unaopelekea mutashabi zile. Kuna ayatul muhkama wal mutashabi zile. Ndio Imam al-Ghazali katika Ihya Ulumuddin akaandika kwamba ilmu al-kalam wanazuoni wamekuja katika maratib manne: ni wajib, ni haram, ni makruh, ni mustahab. Lakini utapata kwingi katika ilmu al-kalam sisi leo tupotea, tufika mahali ambapo kwamba tumwekea Allah vitu ambavyo kwamba vyenye kututoa katika malengo. Kuna bwana mmoja aitwa Abu Ya'la kama sikosei, ni mwanachuoni, na sisemi kwamba haelewi, ni mwanachuoni kutoshinda, lakini binadamu katika zile hafawat za wanazuoni wetu asema kitu ambacho kwamba mimi ilmu kalami nilipomlemea ni kwamba kitu ambacho kwamba siwezi kumthibitishia Allah labda ni ndevu na tupu, kwa sababu ile ilmu kalam kuonyesha kwamba mwisho wa siku kukupelekea ikakutoa kwenye nini, katika dini. Sasa ilmu kalam wanazuoni walipita, na wewe usiwe na haja ya kuulizia amekaa vipi, yuwasimama vipi, yuwashuka vipi usiku thuluthu laila akhiri, yuwasikia vipi, yuwazungumza vipi, yuwaona vipi. Wewe elewa kwamba yuwazungumza, yuwasikia, lakini si kama mimi na wewe. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ilmu kalamu yako sipelekee ukamwekea mpaka Mwenyezi Mungu hiya. Ndio Imamu Malik alipoulizwa akasema falistiwa'u ma'lumun wal kayfiyatu majhulun wal iman bihi wajibun was-su'alu anhu bid'ah. Istiwa ni ma'lum kwa Allah, Ar-Rahman 'ala al-'arshi istawa. Tafahamiana, si ndio? Na kaifia ambayo kwamba Allah aliyolingana nayo ni majhul, hatujui amelingana vipi. Na kuamini ya kwamba Allah amelingana ni wajibu, lazima tuamini hili, lakini kuliuliza kila wakati amelingana vipi, hebu niambie, ni bid'a kuliuliza. Kwa hivyo ala kula sio mada ambayo kwamba tunataka kuizungumza. Tunachozungumza ni kwamba sifa ya Ar-Rahman ni sifa ambayo kwamba inawaenea wema na waovu, na sifa ya Ar-Rahman ndiyo sifa ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameweza kuipambia arshi yake, imezungukwa na sifa ya Ar-Rahman, Na yeye mwenyewe amelingana katika arshi yake kwa sifa ya nini? Ya Ar-Rahman. Kisha kuna Ar-Rahim. Ar-Rahman, bismillah Ar-Rahman Ar-Rahim. Ar-Rahim sifa ya khas, wema peke yao. Ar-Rahman sifa ya wema na waovu. Ar-Rahim na ndio utapata hata ukisikia naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu wema waovu hapa duniani, si ndio? Tafsiri hivyo. Na wenye kurehemu wema watupu kesho akhera, ndio tunapotafsiri, si ndio? Sasa jamaa wanazuoni wetu ndio walioanza haya, kila mmoja akaichambua akasema Ar-Rahim ni ismu Ar-Rahim huwa ismu Allah Ta'ala dalun ala rahmatihi al-khas, ni sifa ya Mwenyezi Mungu ya khas. Mwenyezi Mungu humpa yule ambaye kwamba aliye tunuku, yakhtassu bi rahmatihi man yasha, yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Rehema hii Mwenyezi Mungu amemchagua yule anayemtaka, si kila mtu. Na rehema hii hupewa yule ambaye kwamba utaka kujua amepewa ni yule anayeafikiwa katika mambo ya kheri duniani, ni rehema yake peke yake. Ar-Rahman ni kila mmoja, ni kila mmoja, lakini Ar-Rahim ni sifa ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yakhtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadli al-azim. Ndio utapata katika rehema hii ambayo kwamba Allah amezoitaja Ar-Rahim, ambaye yakhtassu bi rahmatihi man yasha, wewe kuwa na imani ni rehema ya Allah jalla jalaluhu, ni Ar-Rahim, ni moja katika kifungu cha rehema nini ya Ar-Rahim. Na hii dalili ipo katika Al-Qur'an Al-Karim, dalili ipo katika Al-Qur'an Al-Karim. Mwenyezi Mungu asema wa kana bil mu'minina rahima, si ndio? Wa kana bil mu'minina rahima, kule waumini Mwenyezi Mungu amekuwa nini? Ni mwenye sikitiko na wao. Yakhtasu bi rahmatihi man yasha wa kana bil mu'minina rahima walakin Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashidun fadlan min Allah wa ni'ma wallahu min Allah wa ni'ma, sio fadlan min Allah wa ni'ma wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu kule wahabbaba ilaykum al-iman, kutupa imani Mwenyezi Mungu ni katika nini? Ni rehma ambayo kwamba ya Ar-Rahim, ni rehma ambayo ni ya khas. Wahabbaba ilaykum al-iman wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan, kwa sababu wa kana bil mu'minina rahima. Kwa hivyo ile imani ambayo kwamba tulionayo Allah tuzidishie, ni maana ya kwamba yatoka katika sifa ya nini? Ya Ar-Rahim kwanza. Kisha kule mitume kupewa utume nayo pia imetoka katika sifa ya nini? Ya Ar-Rahim, kwamba ni sifa ya watu hasa, yahtasu bi rahmati man yasha. Mtume yoyote aliyepewa utume imetokamana na rehma ya Mwenyezi Mungu ya sifa ya nini? Ya Ar-Rahim. Na istidlali ipo, wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam alipotumilizwa kwa Firauni akasema ni mtumilize na nani? Wa akhi Haruna huwa afsahu minni lisanan fa arsilu ma'i, si ndio? Kwamba Harun ni mfasaha kuliko mimi. Tuambie alikuwa na kigumizi Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam. Sasa Harun alimwomba Mwenyezi Mungu, wa Haruna huwa wa Haruna afsahu minni lisanan fa arsilu ma'i, Haruni ana ufasaha kuliko mimi, kwa hivyo Allah anachoomba na yeye pia atumilize katika mimi na mimi tumuongoze nani? Firauni. Ndio Mwenyezi Mungu pale pale akawa anamwambia Nabii Allah Musa, suku kadutita sukulaka ya Musa, kasikosei ndio umepewa ombi lako ewe Musa. Ombi lake alilopewa ni lipi? Ni kwamba Haruni pia alijaliwa kuwa nani? Mtume. Sasa kujaliwa kwa Haruni kuwa mtume, Mwenyezi Mungu akatuonyesha kwamba ile ni rehema aliyokuwa nani? Harun alayhi salatu wasalam. Ndio aya ambayo kwamba tumeisoma hapa, wa wahabna lahu akhahu Haruna wa wahabna lahu min rahmatina akhahu Haruna nabiyya. Sifa ya Ar-Rahim yahtasu bi rahmatihi man yasha, kuonyesha vile vipengele ambavyo kwamba Allah ameviwekea katika sifa ya Ar-Rahim, kwamba imani ni moja katika sifa ya Rahim, yahtasu bi rahmatihi man yasha.
yasha, kwa sababu Haruna waja'alna lahu wa wahabna lahu akha min rahmatina akhahu Haruna nabiyya, tukampa hiba kwa rehema zetu ambazo kwamba ni za Rahim, ndugu yake Musa ambaye ni Harun tukamfanya ni nani? Ni mtume. Kwa hivyo ule utumi pia yakimbuzwa ama yatolewa katika sifa gani? Ya Ar-Rahim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambia, wama kunta tarju an yulqa ilayka alkitab illa rahmatan min rabbik, ulikuwa utarajii kwamba utaletewa al-Qur'an al-Karim, lakini kwa kuwa rehema ya utume imekuandama na rehema ya Allah jalla jalaluhu imekuandama, ndio tumekuteremshia Al-Qur'an al-Karim, lakini usiwatii wale ambao kwamba wasiokubali mimi nani ni Mungu. Hapa pia Mwenyezi Mungu atuonyesha kwamba kule kumpa Mtume Muhammad au kumteremshia Mtume Muhammad Al-Qur'an al-Karim ni sifa ambayo yametokamana na nini? Ya Ar-Rahim. Kisha sifa ya Ar-Rahim baada ya kwamba, na aya nyingine pia ipo, waqalu laula nuzila hadha al-Qur'an ala rajulin min al-qaryatayn azim ahum yaqsimuna rahmat rabbik, ahum yaqsimuna rahmat rabbik. Wale makafiri walipomuona Bwana Mtume Muhammad ndiye kiongozi na ameteremshwa Qur'ani, wakampinga, wakasema laula nuzila hadha al-Qur'an, ingekuwa imeteremshwa hii Qur'ani ala rajulin min al-qaryatayn azim, kwamba kwa watu wawili katika makabila matukufu, kabila la Maka na Taif, akipendelewa Mas'ud bin Urwa bin Mas'ud al-Thaqafi aliyeko Taif na Walid bin Mughira aliyeko wapi? Maka. Sasa Mwenyezi Mungu akawarudi na kutuonyesha sisi ya kwamba ile alichompa Bwana Mtume Muhammad ni miongoni mwa sifa za Rahim, ni utumi ambao kwamba ni rehma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu awapa watu wake hasa. Akasema ahum yaksimuna rahmat rabbik, wao ndio wanagawana utumi, wao ndio wanagawana kazi ambayo kwamba amempa Muhammad. Kwa hivyo zote hizi kuonyesha ya kwamba sifa ya imani Waislamu waliopewa imetokamana na sifa ya Ar-Rahim, sifa ya mitume waliopewa imetokamana na sifa ya nini? Ya Ar-Rahim, na sifa ya utulivu kwa waumini wanapopatwa na mitihani pia imetoka katika sifa ya nini? Ya Ar-Rahim. Angalia wale ashabul kafi walipoingia katika pango, baada ya kuingia kwenye pango wakapata utulivu. Ule utulivu waliopata ni rehema ambayo Allah aliwapa, yaqtasu bi rahmatihi man yasha. Na maneno ya Allah yapo, idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wakana utulivu ni baada ya kumwomba Allah dua jalla jalalu, rabbana atina min ladunka rahmatan, Mwenyezi Mungu akawatulia utulivu, wakaweza kuishi miaka 309 kutokana na rehma ambayo kwamba yatoka katika nini? Ar-Rahim, si katika Ar-Rahman. Ni watu mahsusi ambao Allah amewapa sifa hii ya Ar-Rahim, na ndio tutaionyesha hapa. Na waumini ar-rasikhuna pia wamepewa sifa ya Ar-Rahim. Mwenyezi Mungu aliposema rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan, si ndio? Wa hayyi lana min amrina rashada. Waumini pia waliomba kwa Allah sifa ya rahma ambayo inatoka katika Rahim, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akawapa. Arrasikhuna fil ilmi pia walipewa, yahtasu bi rahmatihi man yasha, kuonyesha kwamba si wote wanaopata, tofauti na Ar-Rahman. Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akasema kwa wale ambao kwamba ni arrasikhuna fil ilmi, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ndio hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa sifa kama hii, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik. Kwa hivyo ifuatala maji, sifa ya Ar-Rahim ni sifa ambayo kwamba inawahusu wale ambao kwamba waliochaguliwa na Allah jalla jalaluhu, si kila mmoja, si kila mmoja. Ya Ar-Rahman ni sifa ambayo kwamba yawaendea wasiokuwa Waislamu na waendea Waislamu. Ndio utapata kama tulivyozungumza, kupewa ambaye anayemwasi Allah, hupewa ambaye asiyefanya ibada alizolazimishwa na Allah, na hupewa yule ambaye aliyefanya ibada. Bali yule anayefanya ibada aweza akaonjwa kuliko yule ambaye kwamba ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, kwamba mtaachwa Mseme mmeamini, msiletewe mitihani. Waletewa mitihani, Mwenyezi Mungu ajue. Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa ya'lamanna al-kadhibin. Ama yule ambaye asimtambua Allah jalla jalaluhu, yeye huachwa akapewa chochote anachopewa, akawa yuwafunguliwa mpaka ukarudi wewe ukasema mimi ndio niko kwenye makosa kwa haya ambayo kama ninayofanya, mbona sipewi kama yule anaopewa? Lakini ni kutojua ya kwamba Allah ana sifa ya Ar-Rahman, humpa anayemwabudu na humpa yule ambaye kwamba anamkadhibisha. Ndio utapata hali ambayo kwamba ilivyo. Lakini Ar-Rahim huenda kwa watu ambao ni khas. Waumini hupewa utulivu kama ashabul kafi, kama sisi tumepewa utulivu kukaa msikitini, kama mitume wa Allah, ule utume ni sifa ya khas ya Ar-Rahim, na auliya Allah na mali wa Allah jalla jalaluhu hupewa sifa kama hizi. Ndio kaambiwa tanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, si ndio? Wakawa watulizwa kwa sababu ni sifa ya Ar-Rahim inayotoka kwa Allah jalla jalaluhu, yahtassu bi rahmatihi man yasha wallahu dhul fadl azim. Hivi ndivyo vipande ambavyo kama vya kalima vilma vinne ambavyo vimo ndani ya neno la bismillahi arrahman arrahim. Kisha mwenye kitabu hapa akaanza kueleza rahmatul amma sampuli zake ni zipi, akaja akaeleza rahmatul khassa sampuli zake ni zipi, kisha ndio akaingia kueleza bismillah sasa ni aya ama si aya, ndio akaeleza ikhtilafu ya almadhaib ya wanazuoni, lakini kulingana na wakati nisiwachoshe, kwa sababu ni yaweza kuchukua wiki nzima yale ambayo kwamba aliyoeleza. Mimi nimearukaruka haya ambayo kwamba nilioeleza kulingamana na wakati ambao kwamba tulionao, kwa sababu ni vilma vinne nilivyovieleza na wameeleza kwa urefu. Mimi nimedondoa pale ambapo kwamba kenye kufaa kufikishwa kueleweka kwa haraka kuliko kuingia katika dhika na bahari kubwa tukachoka na tukaamua tulale, ambapo kwamba wengine tayari ndio wanaanza kudona dona, wameweka kamera huko anza kudona dona. Inshallah mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atupe tawfiki kwa kujua nini maana ya bismillah, kwa jina Mwenyezi Mungu mwenye kurehemu wema waovu hapa duniani, Arrahim, na mwenye kurehemu wema watupu kesho akhera, na kulingamana na zile dalili ambazo kwamba tumezozipata. Na kwamba naomba nikome hapa. Mwenyezi Mungu, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina